Daudi Dickson Waimba ndio sweetheart wangu, ndio mume wangu mtarajiwa. Asante. Mimi sina neno la kusema zaidi. Nimemwandalia zawadi huyu mtarajiwa wangu, nataka nimkabidhi. Ni Biblia takatifu ya neno la Mungu ambacho natarajia kitakuwa kitu cha kwanza kwa hata kama maisha yataendelea, neno la Mungu ndio litakuwa liwe la kwanza kwenye maisha yetu.
Asante. Makofi yasipungue.
Sometimes I feel say she dey feel the same way I do.
Asante.
But she dey call me.
Zawadi zinaendelea. Mtoto watu, mtoto wa Agostino.
Kuishika neno na kuishi ndani ya neno, kitu cha pili kinachotakiwa kuwa nacho ni hela. Hela lazima awe na hela.
Vigelegele jamani, vigelegele jamani.
Siwezi kataa kama sipendi hela, kila mtu anapenda hela.
Wote kweli tunapenda hela.
Kuonyesha hiyo namwezesha mimi kumwekea shilingi 10,000 hata yako kazi nyingine.
Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana. Umesetiwa hiyo. Umesetiwa hiyo. Iko vizuri. Na yeye anachukua cha kwake anaweka humo. Weka baba, weka. Weka miela. Weka miela. Asante. Asante.
Zawadi yangu ya tatu ni kitu anachokipenda yeye. Hizo ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ni ambacho mimi nataka awe nacho, nimtabiria kwa Mungu akawe na hela. Na zawadi yangu ya mwisho ni kitu ambacho nakipenda yeye. Huyu sweetheart wangu yeye ni Yanga, nimemnunulia jezi original.
Asante sana. Asante sana. Wananchi, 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 wananchi. Ni mwananchi.
Kuonyesha kwamba najali, hii ni jezi original na ina jina lake Double D, yani Daudi Dickson. Asante.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kesho saa 11. Kesho saa 11.